Ambayo ya kuenjoy. Kwa hiyo hata mwalimu sidhani kama aliwaambia nendeni mkakimbizane sana, nendeni mkapishane sana, hapana. Leo aliwaambia tu nendeni mkaenjoy. Kwa hiyo mbivu na mbichi tutazijua siku ya fainali.
Dakota, tunapozungumzia kwa uchache combination yako wakati una host pale na Haji Sunday Manara.
Kwa kweli nimefurahi sana, nimefurahi sana na ndio maana mwenyewe anasema nilihemewa kumuona Bugatti. Mimi nimemuita jina lingine, nimemuongeza Le Phenomeno, Le Phenomeno Bugatti Haji Manara, Phenomene kwa Kiingereza, Le Phenomene ya Kifaransa. Mkaangalie ni nini maana yake, nimemuongeza jina hilo Le Phenomeno Haji Bugatti Manara. Nimefurahi sana na ndio maana alipokuwa anaingia nikamwambia brother, kaa kimya, lazima tukupe heshima, sio tu tukupeleke peleke tu, hapana. Kwa hiyo nimefurahi sana na mliona namna ambavyo nilimvaibisha, na hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza ndo anaungana nasi katika timu yake, aliingia hivyo hivyo, nikampokea kwa mapenzi na kila kitu. Nampenda sana Haji sana,
Kiwango cha Celestine Ecua unakizungumziaje akiwa wameanza kipindi cha kwanza dakika pili akatupia goli?
namfananisha na Reza ama nikimaanisha Wembe. Ni mchezaji mzuri sana. Kwa hiyo mambo ni mazuri, tutarajie kilichokuwa bora kutoka kwa wananchi. Kwa hiyo sina mengi ya kusema, ila
Tuzungumzie performance ya wasanii kwa ujumla kwa siku ya leo.
bab kubwa, bab kubwa, na ukitaka kuona utaona namna gani ambavyo wasanii kila siku wanabadilika. Matamasha ya nyuma ilikuwa ni ile mtu anashika suruali tu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, wananchi imeisha. Lakini sasa hivi watu wanakuja wakisikia kwamba amepata nafasi ya kuweza kufanya performance katika event kama ya Yanga hii wiki ya mwananchi, mtu anajiandaa. Zuchu kaja na wale wacheza dancer 200. 100.
Mbili.
Jana tulipokuwa tunafanya rehearsal hapa tulikosa pa kuwaweka. 200 kaja nao. Kauliza wao 200 watakuja kufanya nini? Kwa sababu jana walikuja sound check tu, hawakuonyesha hiki ambacho tumekiona leo. Mimi mwenyewe leo nimeona surprise, nimefurahi sana. Tunasogea, tunaenda mbele kutoka mikono juu mpaka sasa hivi watu wanakuja na maudhui kwenye event zao. Babu kubwa. Wale ambao wao wanajua eti kwa sababu ma event ya uwanjani ni lazima tupiga kelele, piga kelele, no, huko tushatoka. Kwa sababu event kama hizi zinaangaliwa na makundi mawili. Makundi ambao, kundi la kwanza ambao liko uwanjani physical, na kundi la pili ambalo liko kwenye TV. Si umenielewa? Uwanjani unaweza ukachukulia poa, lakini mtu anaangalia kwenye TV anaenjoy. Ni kitu ambacho kimepangwa, kimepangika. Kwa hiyo hongera kwake Zuchu, bab kubwa 100% kwangu mimi.
Tutegemee nini labda kwa msimu ujao wa Da Young Africa performance ambayo wameonyesha siku ya leo?
Tumemaliza tamasha hili, tunajipanga na lijalo. Namshukuru sana dada yetu Zayana na timu yake nzima. Ukisikiaga mwanamke chuma ni Zayana.
Asante sana.
Shukrani.